Hapa nipo nazungumza na mwenyekiti wa Simba tawi la Mission. E bwana mzee wangu shikamoo.
Marahaba bwana.
Siku ya leo unaizungumziaje kwa upande wako?
Leo ni siku maalum kwa wapenzi, mashabiki na watu wote wenye mapenzi ya michezo, kwa watu wa Sengerema, kwa sababu ni siku ambayo inaleta mwanga wa timu itafanyaje katika mwaka unaofuata. Pili, ni siku ambayo ina kama ka utamaduni hivi kwa muda wa miaka 14 iliyopita, timu ya Simba ambayo ndio klabu moja, klabu kubwa nchini, ilianza utamaduni wa kuwa inasherehekea siku hii kabla ya kuanza msimu, na hii ni mwendelezo tu wa heshima ya kupanga utaratibu wa kuwa na sherehe hii, vile vile ikiwa inakuwa siku maalum ya kutambulisha wachezaji watakaocheza msimu unaofuata.
Sawa kabisa mzee wangu. Wewe ndio mwenyekiti wa tawi la wanasimba hapa Mission, si ndio? Unaweza kutuambia kwamba nyinyi mna utamaduni gani sasa nyinyi kama wana Simba tawi la Mission?
Ukiangalia tawi letu ni bado changa, halina miaka mingi, lakini malengo yake mengi ni pamoja na kuitangaza Simba. Pili, kuwafanya washabiki wa michezo hasa wana Simba kukaa na ulimwengu wa michezo hasa mpira wakiwa na umoja, mshikamano na kupenda maendeleo ya mpira katika eneo letu. Pili, tawi hili nje ya kupenda mpira tu lina malengo makubwa mawili. Moja, kusaidiana wachezaji nani washabiki na wanachama katika mambo mbalimbali katika jamii, lakini pili, kulisaidia jamii iliyo karibu nasi katika kupromote mpira na vile vile kuwasaidia katika shughuli za jamii, ikiwa ni pamoja na kusaidia jamii kama miundombinu kwenye mashule, uchangiaji damu katika jamii yetu na vitu ambavyo vinaigusa jamii inayotuzunguka moja kwa moja.
Nimeona leo hapa kuna watu wameweza kupata nyama choma, wamekula ubwabwa, wamepata vinywaji. Hiyo unaweza kutuambia kwamba ni watu wamejiwekea tamaduni ya kuchanga wenyewe au kuna mtu ambaye amejitolea?
Mbinu tunazotumia ni mbalimbali na nyingine ningependa zibaki ndio sehemu ya utamaduni wetu. Tunafanya kila harakati ya kuhakikisha kwamba tutakuwa pamoja. Mengine tunachangia na nyingine tunapata wafadhili mbalimbali wanatuchangia.
Unaweza kutuambia kwa majina yako, tumalize na majina yako.
Majina yangu naitwa Joseph Kasa, ni mwanamichezo mstaafu ambaye nimekuwa katika swala la michezo tangu miaka ya mapema ya 60. Nilijiunga na Simba wakati ule ikiwa Sunderland kama mwanachama mwaka 1966. Sijui kama wewe ulikuwa wapi, lakini ndio huko nimeanzia na Simba mpaka hivi leo nafikisha umri mkubwa, nimekuwa mwenyekiti wa timu ya Premier League kabla sijaja hapa, ambayo kama ukipenda nikwambie ilikuwa timu ya Mwadui Football Club. Uliwahi kuisikia? Basi kama hujawahi, Mwadui unaifahamu? Ndio sehemu pekee Tanzania inayotoa almasi. Wewe kwa nini usijue? Ndio sehemu pekee inayotoa almasi kwa Tanzania, mgodi mkubwa kuliko migodi yote ulioanza mwaka 1940. Kwa hiyo nilikuwa mwenyekiti wa klabu hiyo na kufikisha mahali pazuri, ingawa sasa hivi nasikia ina dorora baada ya mimi kuzeeka na kurudi nyumbani.
Mzee wangu naomba tuachie neno la mwisho, uizungumzie mechi yenu ya friend match. Leo kwa upande wako unaona kwamba hii mechi itaendaje? Mtapata ushindi au mtapigwa?
Michezo yote huwa kutamka matokeo ni utabiri tu. Matumaini yetu ni kwamba tutashinda, kwa sababu ni timu ya kupima timu yetu imeiva kiasi gani, lakini matokeo yanaweza kuwa yoyote, ila muhimu matumaini na matarajio ya wachezaji, amini wapenzi na washabiki wa Simba ni kwamba tutashinda, na nina imani tutashinda, kwa sababu kutoshinda Ni kuweka mchanga kwenye sherehe iliyokuwa nzuri tangu asubuhi. Asante mtangazaji.
Asante sana mzee wangu. Bwana, huyo nilikuwa nazungumza naye ni mwenyekiti wa tawi la Simba hapa Mission, au sio? So nazungumza na mwana Simba mwingine ambaye ameshiriki leo au amefika hapa kwenye sherehe za Simba hapa katika uwanja wa KBS. Bwana Bro, mambo vipi?
Poa, mambo shwari shwari.
Shwari kabisa. Kwa upande wako siku ya leo unaionaje au unaizungumziaje?
Siku ya leo ni siku ya sherehe kwa Simba, kwani Simba Day mara nyingi inafanyika kwa mwaka mara moja, na siku hii tunaitumia mara nyingi kuwajua wachezaji wetu ambao watatumika msimu unaofuata. Simba ni timu yetu, ni muhimu sana kujua wachezaji gani wamesajiliwa, namna gani itakavyocheza. Ni siku ya leo.
Unauzungumzaje usajili wa Simba wa msimu huu?
Usajili wa Simba tunavyoona ni mzuri, ni mzuri. Wachezaji wamesajiliwa kwa viwango. Tunaona wachezaji wamesajiliwa pale katikati, kulikuwa kuna shida shida msimu uliopita. Sasa hivi wachezaji wako vizuri, kuna Okula pale na wachezaji wengine ambao wamesajiliwa wageni, Akpan wapo vizuri pale. Naona tutakuwa vizuri zaidi kuliko msimu uliopita.
Unaweza kuniambia kwa wilaya ya Sengerema hapa kuna matawi mangapi ya Simba ambayo wewe unayafahamu?
Katika wilaya ya Sengerema kuna matawi yaliyosajiliwa yako mawili.
Yapo mawili, ambalo ni moja linapatikana wapi na nyingine inapatikana wapi?
Moja liko mjini, moja lingine liko kisiwani kule Kijiweni.
Moja lipo Kijiweni.
Kijiweni, sehemu moja panaitwa Kijiweni.
Na ile la kwenu lijasajiliwa?
La kwetu tuko kwenye mchakato, na mimi ndo ni katibu ninayeongea hapa, ni katibu wa tawi ambao tunaenda kulitafuta tulisajili la Simba.
Ndio. Ndio.
Malengo ya klabu yetu ya Simba kuwa na matawi mbalimbali. Na sisi kama Simba Mission tumejipanga tupate washabiki, tupate wanachama wenye kadi wanaokidhi vigezo ili tuweze tusajili tawi letu. Na tawi letu linaonekana naenda kulisajili. Kama ulivyoona leo vibe tulivyolianzisha toka asubuhi mpaka sasa hivi watu kibao, unaona tumefanya sherehe hapa, tumeshachangisha hela ya ofisi. Kwa ofisi muda si mrefu tunaenda kuwa na ofisi, mwisho wa siku tusajili tawi letu.
Sawa kabisa. Unajua unaposikia tawi bana, kuna wengine hatufahamu kwamba hilo unapokuwepo tawi labda kuna faida gani kwa Simba, lakini pia kuna faida gani kwa watu wenyewe ambao wameanzisha hilo tawi. Unaweza kutuambia kwamba kuna faida zipi ambazo mnazipata nyinyi mnapoanzisha tawi?
Unapoanzisha tawi moja kwa moja, kwanza mnawasiliana moja kwa moja na timu, mnawasiliana na management ya Simba moja kwa moja. Kwa mfano mimi nikiwa katibu, moja kwa moja nitakuwa nawasiliana na management ya Simba juu moja kwa moja. Tofauti unakuwa mwana Simba ambaye hueleweki, kwa sababu tunakuwa tunaeleweka na tutasajiliwa na kila kitu tunachohitaji, mambo mbalimbali ya Simba tutakuwa tunayapata kwa ufasihi na kiofisi zaidi.
Tunashukuru sana bro. Bwana, hapo nilikuwa nazungumza na katibu wa Simba tawi la Mission. Leo tupo katika viwanja vya KBS, tupo tuna enjoy, tupo tunafurahia kwenye siku ya Simba Day. Asanteni sana, endelea kuifuatilia. Hii ni Ngoko TV kupitia YouTube channel yetu. Unaweza kuingia pale ukatusubscribe ili uweze kupata update zote ambazo zinapitia pale Ngoko TV. Asanteni sana.